Karibu sana mtazamaji wa Kidani, jina langu ni Sauda Hussein na leo kama unavyoona nyuma yangu nimekuja katika nyumba ambayo ina familia zaidi ya watu 50 kwa maana ya baba, mama na watoto. Unajua ni kwa nini wazazi hao wameamua kuwa na watoto hao wengi? Kati yao ni watoto wa kulea na kati yao ni watoto wa kuzaa. Lakini kwa nini ameamua kulea watoto wao wote? Na hapa sio kituo bali ni nyumbani, na yeye anaitambua kama familia yake. Tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki kujua historia ya nyuma ya nyumba hii. Naam, na tayari niko hapa nyumbani kwa familia ya Elia pamoja na Consola, na ninaanza kuongea na mama Consola. Yeye ni mama ambaye ameamua kutengeneza familia yake mwenyewe kutoka kwa watoto aliowazaa yeye na kwa watoto wengine ambao hakuwazaa yeye, lakini kwa pamoja wanaishi na kuwalea na kuwasomesha. Habari yako da Consola?
Nzuri, salama.
Za siku, heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia.
Maendeleo yanaendeleaje? Vipi wasichana?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri, watoto wanaendelea vizuri, tunaendelea kuona wakipiga hatua kila siku.
Kuna mtu mwingine hajui kabisa historia yako na kwa nini uliamua kuwa na familia kubwa kiasi hiki.
Kweli historia yangu ni ndefu, lakini ni kitu ambacho kilizaliwa ndani ya maisha yangu kuanzia nikiwa na umri wa miaka 13, na ni kwa sababu nilipita mazingira magumu na hatarishi kama ambayo watoto ambao nawalea leo wamepita. Kwa hiyo ni mazingira ambayo niliyapita ni mengi, lakini pia yalikuwa na vipingamizi vingi, hasa kwa habari ya elimu, kwa sababu kuna nyakati niliambiwa mimi kwa sababu ni mtoto wa kike sitakiwi kwenda shule, na nimetafutiwa mwanamume ambaye ni tajiri, ambaye anamiliki baiskeli na anauza magazeti na yuko tayari kunioa. Kwa hiyo kazi yangu kubwa itakuwa tu ni kufua na kukaa nyumbani. Kwa hiyo nilipitia mateso mengi ya kupigwa, ya kunyanyaswa. Kuna wakati nilipigwa sana ngumi na nikakimbia, nikabanwa na mlango. Na baadaye nilipojitoa kwenye ule mlango nilianguka na tumbo, lakini pia yule mama alikuja akanikanyaga mgongoni na viatu virefu. Kwa hiyo pia hata mpaka leo nimekuwa na tatizo kubwa la mgongo. Baadaye familia ziliweza kuketi na niliweza kuondoka nikaenda kwingine kwa ndugu wengine, lakini bado ilitokea changamoto tena, nikafuatwa shuleni na walimu fulani wakaambiwa walichoweza kuambiwa, na nilipoenda shuleni nilifungiwa, nikapigwa sana, nilipigwa masaa 8 na siku hiyo wale walimu walionichangia watatu pamoja na mwanafamilia mmoja ambaye pia alikuwa ni mwanamke, walisema kwamba mimi na roho ya paka na nimeshindwa kufa, kwa hiyo kama kesho yake ningerudi wangenimalizia. Kwa hiyo na kile kipigo kilikuwa ni kikubwa kiasi kwamba kilinipelekea nikawa na tatizo kubwa la kichwa mpaka leo. Na lakini pia nililazwa KCMC miezi 6 kwa ajili ya kile kipigo, lakini pia nilitoroka baada ya kile kipigo, na katika kutoroka kwangu nilikuwa nakimbilia Bukoba ambako ndiko wazazi walikuwepo, baba na mama, ambaye mama sasa ni marehemu. Hii ilikuwa ni shule yangu ndefu sana na historia yangu ni ndefu sana, lakini bado huwa narudi nasema kwamba Mungu alikuwa na kusudi. Kwa hiyo ilifika siku moja nilifukuzwa kwenye chumba cha mtihani nikiwa kidato cha kwanza, na nilipotolewa kwenye chumba cha mtihani ilikuwa ni asubuhi. Nilitoka peke yangu darasani na nilipotoka niliadhibiwa viboko 6. Nilipotoka nje ya lile jengo la shule nilikaa kwenye stendi ya basi na nikakumbuka maneno ya babangu mmoja mdogo, alikuwa anapendaga kuniambia, Consola, muombe Mungu siku moja atakusaidia. Kwa hiyo nilichukua daftari langu moja nikaanza kumwandikia Mungu barua, na nilipoandika ile barua nilikuwa naiandika na maneno yangu hayakuwa mengi. Nimwambia Mungu, naomba unipeleke shule, nikifika kidato cha 6 maisha yangu yote nitayatoa kwa mama, kwa watoto wengine wanaoteseka kama mimi. Kwa hiyo nilipomaliza kuandika kile kibarua changu nilifunga kidaftari na nikapata wazo niende posta. Kwa hiyo nilienda nikaanza kupita kwenye ofisi kuomba ada nikiwa na uniform zangu. Lakini wengine watu walikuwa wananipa, lakini wengine walinihisi mimi ni mdogo niliyejificha kwenye uniform. Kwa hiyo nilipata hela kiasi na baadaye nikarudi shule na nikaendelea na mitihani ile iliyokuwa imebaki. Mimi huku Dar es Salaam nilikuja kwa ajili nilikuwa naumwa. Nilikuwa na ugonjwa pia ambao ni historia nyingine ndefu. Kwa hiyo nilikuja Dar es Salaam baada ya kupewa rufaa ya kuja Muhimbili. Kwa hiyo nimekuja mara ya kwanza, nikarudi mara ya pili, nikarudi mara ya tatu, daktari akasema inabidi nibaki hapa. Kwa hiyo ndio nilipobaki Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na yale matibabu ya wale wadudu ambao nilikuwa nimeweza nikilala kwenye godoro wanaweza nikiamka wamejaa sehemu.
Yote ya kitanda, yani unaweza ukanyanyua na shuka kabisa ukaweka kwenye ndoo. Kwa hiyo ilikuwa ni ugonjwa ambao pia ilikuwa ni kitu kikubwa kwenye familia na mama yangu hakuweza kutulia. Kwa hiyo mara nyingi nasema kwamba niliyoyapita sipendagi yawe mtu ayachukue katika kwa hisia zake au aya personalize, lakini napenda kwamba iwe ilikuwa kwangu tu, yani sio shule ya kila mtoto. Yani basi mimi niliandaliwa basi, lakini sio kila mtoto anatakiwa kupita kwenye shule hiyo.
Wakati haya yote yanakukuta, mama na baba walikuwa wapi?
Nilikaa miaka 7 bila kumuona baba na mama. Wao walikuwa vijijini. Kwa sababu nilipoanza kuumwa niliumwa nikiwa Bukoba. Kwa hiyo nilikuwa napata rufaa ya kuja Muhimbili na narudi Bukoba na mama.
Wakati huo nani anakuleta sasa Muhimbili?
Mamangu. Ni kawaida sana kwa kipindi hicho, and tofauti na sasa hivi kwamba unaweza ukamwacha mtoto kwa ndugu na kaka.
Kwa hiyo mateso na matatizo yote yalifanyika wewe ukiwa kwa ndugu.
Yeah. Nikiwa kwa ndugu.
Kwa nini baba mdogo hakuamua kukuchukua kama aliona wewe unapitia matatizo?
Asante. Na ni kwa sababu ya maisha ya niseme kiuchumi na pia maisha ya kipindi hiko, unakuta kwamba una baba mdogo lakini anaishi labda chumba kimoja tu, na kwa binti na yeye tunalala chumba kimoja kidogo pia haileti afya. Kwa hiyo alikuwa anapita katika ni kama njia tu kwenda kwake, lakini mimi nilikuwa nakaa kwa ndugu mwingine.
Ulianzaje? Ulifikiria nini kwanza kuwaita, na ulianza na idadi ya watoto wangapi?
Asante. Nilianza mwaka 2005. Na nikikutana na mtoto yoyote mara nyingi kanisani, mara nyingi navutiwa na mtoto ambaye namuona aidha si msafi au yuko kanisani hajapaka mafuta, yuko kanisani hajachana nywele. Yaani nitavutiwa na mtoto ambaye namuona hayuko vizuri na nitataka kujua kwa nini yuko vile. Kwa hiyo unakuta wengi walikuwa wanatoka labda vijijini kuja kufanya kazi za ndani na wanaishi kwa namna ambayo sio ya kuwa sehemu ya familia. Kwa hiyo mara nyingi kuna ile kwamba ukitafika tu utamjua yeye ni anayesaidia pale nyumbani au msichana wa kazi kama tulivyozoea kuita. Kwa hiyo nilikuwa natamani kwamba nisiendelee na masomo nisaidie watoto, lakini Mama Lili kwa sababu yeye alikuwa ni mama kweli na alikuwa anaona mbali kuliko mimi. Kwa hiyo aliweza kuniconnect na mama mmoja ambaye alikuwa ni lecturer Mlimani. Yule mama akaweza kuongea na mimi na kuweza kunifikirisha na mpaka nikaanza degree yangu ya kwanza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam 2005 nilipomaliza form 6. Kwa 2005 mwezi wa 9 nilianza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikachukua sayansi ya jamii, sosiolojia. Na unapewa bumu ile hela ya kujikimu. Kwa maisha niliyokuwa naishi, nakumbuka sikuwa na akaunti. Nilipokea zile hela mkononi, nakumbuka tulienda pale polisi auxiliary. Unasaini jina lako, unapewa hela. Sasa ninatembea na zile hela, napita kutoka auxiliary kwenda kwenye chumba nilichokuwa kipindi hicho ninakaa. Kwa kweli barua yangu inanirudia kichwani na nikaona zile hela ni nyingi sana. Yaani niliona kwamba 300,000 na kitu, kama 360,000 ni kama vile nilikuwa nimeshika milioni 300 mkononi. Kwa hiyo nikasema ninaanza kusaidia wasichana. Kwa hiyo baadhi ya wasichana ambao nilikuwa nimewaspot Sinza, wengine walikuwa wanataka kusoma QT, wengine walikuwa wanataka kusoma ufundi, wengine walikuwa wanataka kusoma hajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo nilianza na hao, nikawa nawasaidia na walipia kwa kutumia boom. Namaliza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2008. 2008 nilipomaliza tulioana 2008 mwaka huo huo, mwezi wa 7 tarehe 26. Na alinioa nikiwa na watoto 7. Kwa na vyumba viwili. Kwa hiyo tunalala kwenye chumba kidogo hicho kimoja na mabinti zetu wanalala kwenye godoro likuwepo moja la futi 6 kwa 6, tunaliweka kwenye kisebule, basi wanalala hivi kwa nakumbuka kwa kupitisha tu vichwa ehe.
Hao watoto walikuwa na wazazi ama walikuwa ni mayatima ama ilikuwaje ukawapata, yani uliwatolea wapi?
Asante. Kila mmoja alikuwa na historia tofauti na hakuna aliyekuwa yatima katika watoto. Wote walikuwa wanatoka mazingira ya hatarishi na magumu kama ya kwangu. Wamekuja kufanya kazi za ndani au wanaishi kwa ndugu kama mimi, lakini wanateswa, hawapendwi, hawapeleki shule. Kwa hiyo anaona kwamba ni bora aidha aingie mitaani au yani awe kitu chochote ambacho anaona si salama kwa ajili tu ya maisha yake, kwa sababu anawaza labda nikirudi kijijini, anapajua kwao palivyo, na anawaza kwamba nitaenda tu labda kuzaa, nitaenda kufanya. Kwa mtu anaona abaki mjini, mjini ni mjini, mtu anaona kwamba ni bora kuliko kijijini. Kwa hiyo maisha yetu yalianza na familia ya watu 11, watoto 9 na mimi na mume wangu. Baada ya hapo Mungu alitubariki mtoto wa kwanza Kwa hiyo mtoto wetu wa kwanza Karita alizaliwa katikati ya watoto wenzake 9. Kwa hiyo alikuwa mtoto wa 10.
Mtoto wako wa kwanza sasa wa kuzaa.
Wa kuzaa, alikuwa mtoto wa 10. Alafu baada ya miaka miwili Mungu alitupa baraka ya mtoto wa pili ambaye ni mvulana anaitwa Elgin, ambaye alizaliwa katikati ya dada zake 17. Kwa hiyo alikuwa wa 18. Kwa hiyo maisha yaliendelea hivyo, lakini hapo katikati mama mmoja aliguswa akanipa zawadi ya kunilipia masters. Kwa hiyo nikafanya masters ya social work. Nilipofanya masters ya social work nikaamua kufanya utafiti kuhusu watoto wa kike wanaoishi kwenye familia. Na nilikuwa navutiwa zaidi kufanya utafiti kwenye nyumba ambazo zinaonekana ndio nzuri, kwa sababu mara nyingi uovu ndiko unakotokea. Kwa hiyo nilifanikiwa na niliweza kupata picha kubwa na niliweza kurudisha watoto kwenye familia zao, hasa mikoani zaidi ya watoto 67. Lakini kuna ambaye unamuona kabisa anaona kwamba nikirudi kijijini mazingira sio, anatamani kubaki hapa. Kwa hiyo sasa alafu unaona kwamba anabaki wapi? Kwamba lakini katika hali ya kawaida kwamba mfano angekuwa Karita ningetamani mtu amsaidieje. Kwa hiyo nilikuwa naamua kuambia tu Elia, naambia dadi kuna mtoto hivi na hivi na hivi, naomba tumsaidie. Kwa hiyo ninamchukua. Kwa hiyo watoto waliongezeka. Baadaye walikuwa wamefika watoto kama 32.
Kwa hiyo bado mnaishi kwenye ile chumba na
Tumeshahama, tumepata chumba mara kwanza, tukapata vyumba vingine kimoja cha kwetu, afu kimoja cha wasichana wadogo wadogo na sebleni. Kwa tuna vyumba viwili na seble kubwa. Wakati tuna watoto 32 tuko kwenye nyumba ya tatu. Kwenye nyumba ya tatu ndio hapo ambako mtu wa serikali ya mtaa, baba mmoja akaja, alisikia kuhusu familia yetu na akaja akanihoji, akaniambia kwani unapenda kukaa na watoto wengi nyumbani kwako, watoto kama hawa ni hatari na nini. Kwa hiyo alinifikirisha, nikamsikiliza, lakini na mimi nikamwambia hakuna mtoto hatari, hakuna mtoto ambaye anazaliwa akataka kuwa hivi alivyo. Ndio maana unaona nakaa nao hapa nyumbani. Akasema sasa mimi nataka nikusaidie kitu, usajili iwe kama huduma, na nia nzuri yangu ni kwamba nataka ikitokea hauombei, umemuokoa mtoto akakaa kwako akaugua akafariki, sisi hatufahamu, hatutakuwa na jinsi ya kuingia, lakini mimi na uwezo wa kukusaidia ukasajili. Baadaye ndio akaniletea cheti kimeandikwa New Hope for Girls Organization nini.
Wow, kwa hiyo akakusaidia kusajili.
Kwa hiyo nikawa akaniambia kokote utakapokuwa unaenda unahama au unaenda kokote, unaandika barua serikali ya mitaa, unatoa copy, usiwape original, unabatanisha kwamba wewe na mume wako mnakaa na watoto kwenye familia yenu, watoto wanaotoka mazingira haya. Kwa hiyo serikali ya mtaa itakuwa inajua, hata kama mtu wa ustawi wa jamii akija, mtu yoyote, msiogope, mtamwambia. Yaani hii itakulinda. Kwa hiyo hivyo ndio ambavyo nikaja mpaka nikajikuta nimepata neema ya kuwa na usajili wa kwamba kama huduma. Lakini nisiseme uongo, sio kwamba ndio kitu, yani ndani yangu siwezi kusema ninatamani kuwa na organization, hapana. Siwezi kukwambia natamani sijui kuwa mkurugenzi, sijui kuwa na asasi kubwa, hapana. Mimi nafurahi mtoto akiwa kwenye familia, kwa sababu hata nikifa leo nitapenda mtoto wangu awe kwenye familia. Yani awe hata kama ni nyumba ya udongo, lakini awe nyumbani, sehemu ambapo anapaita nyumbani. Yani ajisikie ana belong kwenye ile familia, na asiwe na kibandiko cha kwamba yeye anatoka kituoni. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwa staili hiyo, lakini namshukuru Mungu imeendelea. Watoto wale wa mwanzo 9 8 walishaolewa.
Wow. Wale wa mwanzo kabisa wakati unaanza nao.
Wameshaolewa 8. Nimebaki hapa na mmoja ambaye naye amemaliza chuo, lakini wakati wa graduation yake alisema mama ni mdhaifu, mama anajisacrifice, mama anajitoa kwa ajili yetu, hachoki. Mimi naomba kwa sasa hivi sita apply kazi sehemu yoyote, naomba nibaki nimlee mama kwanza na niweze kumsaidia mama wadogo zangu, mama naye aweze kupata relief kidogo. Kwa hiyo binti yangu huyo ambaye ndiye alikuwa mdogo kwenye kundi la kwanza, anaitwa Nuru, yeye ndio dada mkubwa hapa ndani sasa hivi. Kwa hiyo nimekaa naye miaka 13 ya ndoa yetu. Huyu mwaka wetu wa 14, kwa hiyo huu ni mwaka wa 14 tunaishi naye. Ukaendelea na baadaye Mungu alinipa neema tena nikafanya, kwa sababu nilikutana na matukio pia ya watoto wadogo sana kupata ujauzito. Mtoto ana miaka 11, nilipokea mtoto ambaye ana miaka 11 kasoro mjamzito, na nilikaa naye mpaka akajifungua akiwa na miaka 12. Na akawa ni mtoto kweli, yeye ni mtoto na amezaa mtoto, ilikuwa si mazingira mepesi. Baadaye mama yake tukaamua aende shule kwa sababu alikuwa mdogo sana na hajawahi kusoma. Wakati mama yake ameanza shule, Akatamani kutenganishwa na mtoto wake. Kwa hiyo ilikuwa sio experience rahisi kwangu, kwa sababu nilimlea yule mtoto na mtoto wangu ni mvulana anaitwa Godfrey. Kwa hiyo nilimlea Godfrey na Elgin kwa sababu wanapishana tu miezi. Kwa hiyo nilikuwa nakumbuka hata nikikaa sehemu na waweka kwenye meza wote wawili. Kwa hiyo baadaye lakini naona binti ikawa kama vile psychologically hayuko vizuri kwa yeye kuwepo pale na mtoto. Mjukuu wangu hayupo. Lakini huwa anakuja wakati wa likizo, inabidi akamfuate mama yake.
Lakini kule mnaangalia kwamba yupo katika mazingira mazuri.
Yupo kwenye kile kituo kinaitwa Watoto Wetu. Viko vitu vingi tunahisi sio sawa kusema na watoto. Kwa hiyo wanajikuta wanajifunza katika vyanzo ambavyo sio salama. Kwa hiyo anakuwa anajifunza taarifa sio salama kwa watu sio salama. Lakini pili, baada ya ile tukio la huyo mtoto likanipa pia kujua hatufundishwi vitu vingi kiasi gani. Tunakuja kuvikuta, tunajifunza tunavyotaka sisi. Kwa hiyo mimi napata neema kwamba watoto ambao Mungu ananipa neema ya kuwapitisha kwenye mikono yangu, basi ananipa neema ya kuwafundisha.
Unaongea nao vitu.
Naongea nao sana kwa makundi, kwa umri, yani huwa naongea nao sana. Yani hiyo ndio nadhani ndio zawadi yangu kubwa ambayo nawapa.
Wanasomaje? Yaani unawatafutiaje shule, ada, uniform na nini hivyo? Kwa sababu ukimlea mtoto ina maana huo mchakato unaanza, uanze huyu ana la kwanza, huyu la pili, huyu la tatu.
Ni mkubwa.
Kwa namna gani unahakikisha wote hao wanasoma?
Chekechea. Namshukuru Mungu wote wanasoma. Na wote wanasoma. Niseme kwamba mimi najivunia sana Watanzania. Yaani Watanzania wa kawaida sana ndio wanaolea na sisi. Siwezi kusema kwamba mshahara wa Elea unalea watoto 57. Watoto wako 57. 55 wa kulea na watoto wetu wawili wa kuzaa. Kwa hiyo ni watoto wengi. Elia anatoa mshahara wake kweli, lakini ambao wanaweka kwenye kikapu ili sisi watoto kuendelea kupata mahitaji yao ni Watanzania wengi wanaosikia familia yetu. Wengine wakija wanatamani kuwa sehemu ya familia yetu moja kwa moja. Tunawaambia kwamba, ninawaambia watu kwamba hakuna kitu kidogo kwa mtoto aliyemhitaji. Yaani hata kiberiti ni sadaka kwa mtoto aliyemhitaji, hata 200 ni sadaka kwa mtoto aliyemhitaji, hata kalamu moja ni sadaka kwa hiyo na nawaambia hakuna mtu ambaye hana kitu cha kutoa kwa mtu mhitaji. Huwa hayupo mwanadamu wa aina hiyo. Yaani hata yule ambaye ni maskini kabisa, kila mwanadamu huwa ana kitu cha kutoa. Kwa hiyo hiyo imefanya watu wengi kuona kwamba kumbe naweza nikapeleka chochote, kumbe naweza nikafanya chochote. Kwa hiyo tumelea na Watanzania sana. Watoto wote hao ambao wamesoma mpaka vyuo vikuu, walioolewa, waliopata kazi, ni nguvu ya Watanzania. Yaani sitaweza kusema kwamba ni Consola na Elia, hapana. Kwa hiyo wanasoma kuanzia chekechea, primary, sekondari. Kwenye primary kuna wanaosoma MEMKWA na mfumo wa kawaida. Wale ambao ni wakubwa wanasoma MEMKWA. Kwenye sekondari hivyo hivyo kuna wanaosoma MEMKWA ambayo ni QT na wale wanaosoma ya kawaida. Na kwenye high school pia kuna wanaosoma mfumo wa kawaida na QT. Alafu wako wanaosoma VETA na wanaosoma vyuo vikuu. Kwa hiyo tuna makundi yote kwa hapa nyumbani. Lakini kuna wachekechea wanalipaga 50,000, lakini tumepunguziwa wanalipiwa 30,000, wako watatu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo watoto wanasoma na wanamaliza na wanakuwa na furaha kama watoto wengine, na mimi hiyo ndio furaha na faraja kubwa sana.
Wako wengi, kwa hiyo kufuatilia pia sometimes mzazi unakuta mtoto ni mmoja, lakini kumfuatilia.
Hapana, nadhani sijui labda, ila kwangu sijui nikwambieje. Hapa watoto wote wakiwepo, ninamjua kila mmoja, ninajua matokeo ya kila mmoja. Ninafuatilia kila mmoja.
Nimeona wengine wanakukonyeza, sio wanakucheka.
Yaani sijui niseme tu labda ni neema tu Mungu amenipa, lakini watoto wote yani hata nikifunga macho hivi najua kabisa huyu akifeli ni kosa, kwani kafeli, huyu najua ana uwezo mdogo, huyu ana uwezo wa kati. Kwa hiyo wote ninajua na ninafuatilia, na siwezi kukutana na daftari lolote nisijue huu ni mwandiko wa nani. Nawafundisha hata upate 0 usiogope, hata ukipata 4 niletee, usifiche, nikijua nitakuwa na jinsi ya kukusaidia. Kwa sababu ya tayari ndio Mungu ameniita kulea, kwa sababu nimwambia Mungu sitakuwa chochote zaidi ya kulea. Kwa hiyo nadhani niko kazini ile full time. Kwa hiyo ile kwamba
Kwa kweli this is full time. This is full time job.
yeah.
Kwa wale ambao wamemaliza, kuna namna wanarudi kwa ajili ya kuwasaidia hawa ambao uko nao sasa hivi?
Mara nyingi ile swali wanalijibu kwa Karita. Karita ni mtoto wetu wa kuzaa. Hatutakiwi kumwambia Karita ukumbuke ulikotoka. It has to come very automatic. Yani awe amefanya kwa moyo wa kupenda. Kwa hiyo hatuwalei kama deni. Tunamlea kama mtoto.
Ambaye aone sababu ya kuwa baraka sio lazima kwetu, hata huko atakakokuwa. Lakini tunamshukuru Mungu, yani karibia wote ambao wameondoka wameolewa, kwa sababu hakuna anayefukuzwa hapa nyumbani akaambia wewe ni mkubwa sana, hapana. Yani kama ambavyo Karita mfano akiamua kukaa milele hatakaa. Hata mimi nisingeamua kuolewa na Elia, ina maana kama baba yangu sasa hivi yuko Moshi, ningekaa kwa baba yangu, asingeniambia umekuwa mkubwa ondoka. Kwa hiyo hakuna muda tunasema kwamba huyu ni mkubwa sana aondoke, kwa sababu nyumbani huwa hatuondoki. Kwa hiyo lakini wanapofika wakati wameolewa au wamepata kazi nje ya Dar es Salaam, wanakuwa huko, lakini wengi wanakumbuka. Namshukuru Mungu, wengi wanakumbuka. Na wanakumbuka pia kwa namna ya pekee, kwa sababu moja ya kitu ambacho kiliniwekea alama kubwa ni wakati mama yangu amefariki, mama yangu mzazi. Mama yangu alifia hapa nyumbani kwangu. Lakini waliweza kujiorganize ambao hawapo hapa nyumbani, walioolewa. Ilikuwa ni baraka ya pekee sana walivyoweza kuja na mimi, wakaenda na mimi Boma Ng'ombe niko baba yangu na mama yangu walikuwa wanaishi. Tumezika huko Marangu ambako ndio baba yangu alizaliwa. Walikuwepo. Yaani niliweza kuona uwepo, yani nani, niliguswa sana, yani sikutegemea. Na nakumbuka wakati tunaenda kumsindikiza baba yetu kutoa shukrani, baada ya tumeshamzika mama, tumeshaenda huko Bukoba, baba yetu ni Mchaga, mama yetu alikuwa Muhaya. Tukaenda kufanya matanga Bukoba, tumerudi, baba akawa anatoa shukrani. Wakafuatilia kujua mama anaenda Moshi lini. Wakaja Moshi. Yaani to my surprise walikuwepo, nimewakuta nyumbani kwetu kwa baba yangu. Wameshaleta vitu, wameleta samaki waliotoka Mwanza. Yaani nyumbani pamejaa, wako wamenisubiri kuja kunipokea. Kwa hiyo niliweza kusema yani kumbe hiyo ni zaidi.
Unavuna ulichopanda.
Yani ni kitu ambacho huwa siachi kusema kwa wakati wa msiba mamangu. Kweli niliwaona, na niliporudi kweli nyumbani nakumbuka nimekaa hapo nikamwambia wote waliokuwepo. Nikamwambia siwezi kulia kwamba sina mama. Nyie mmekuwa mama zangu. Yaani ni upendo wenu umekuwa mkubwa sana kwangu ambao sikutegemea. Kweli nilikuwa nalia kwa uchungu kama mtu niliyepoteza tumaini kabisa, kwa sababu sijakaa na mama yangu kwa maisha marefu sana sana. Na wakati ambako ndio nakuja kuanza ku experience kumbe kuwa na mama ndio unapendwa hivi. Nilianza kama vile nina sense kwamba kupendwa na mama kukoje. Ni kama vile ninaanza kuonja kupendwa na mama, mama yangu akafariki. Kwa hiyo nilikuwa ni kama ninapita tocha kali sana, kama vile nilichanganyikiwa. Yaani kwa kweli nilikuwa nimedevelop urafiki na mama yangu katika kukua kwangu. Yaani kama vile ndio nilikuwa naanza kupendwa kama mtoto mdogo. Mama yangu akafariki. Lakini mapenzi niliyopokea kwa watoto wangu wa kike yalikuwa pia ni mengi sana.
Yalikuwa pia ni baraka.
Kwa hiyo akawa faraja sana. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyoishi na hivyo ndivyo watu wanavyotusaidia kulea watoto.
Kwa jina naitwa Ushindi Brian na naingia form 4 Mungu akipenda. Nimekuja katika familia hii tangu 2012. Nilifika hapa kwa sababu ya changamoto, mama niliyekaa naye alinifukuza, kwa badala ya kufukuzwa niliweza kupata ujauzito nikiwa na miaka 10. Nilikosa pa kwenda. Kwa familia hii, kwa kuna msichana aliweza kuja kuongea na mimi, ndo akanileta hapa, ndo maisha yangu yakaanza tena hapa.
Kwa jina naitwa Cecilia Geras. Tangu nimekuja kwenye familia hii nimeingia mwaka wa 12. Kwa sasa hivi nipo chuo mwaka wa mwisho. Nilikuja hapa nikiwa na miaka 10 pamoja na dada yangu, kwa sababu tulikosa sehemu ya kupaita nyumbani, kwa hiyo tukapokelewa katika familia hii. Kwa hiyo huu ni mwaka wangu wa mwisho chuo. Nilikuja hapa tangu nikiwa darasa la 4 mpaka sasa hivi niko chuo mwaka wa mwisho, ndo maisha yangu naishi hapa hapa vizuri tu. Watu wengi waliopokelewa katika familia yetu ambao tumeendelea kuwa nao, na wengine niliwakuta walikuwa wakubwa, kwa hiyo washaolewa tayari. Kwa hiyo mama yetu pia ana wajukuu, wengine wapo katika familia zao, wengine bado wameajiriwa mbali na mkoa wa Dar es Salaam.
Napenda kuwa askari mpelelezi.
Napenda kuwa mwalimu wa watoto.
Kuna ambao wanatoka labda nje ya geti kutoroka, kwa sababu tunajua hapa ni nyumbani na katika yale makuzi kila mtoto ana tabia yake. Kuna wengine wanatoroka, kuna wengine wanakwenda disco, kuna wengine labda wana wavulana wanawatongoza, wengine kwa sababu wasichana pia kulea ni changamoto. Una manage vipi?
Of course na wavulana wana changamoto zao kubwa. Sema tu watu wanaamini wasichana wana changamoto. Wasichana sio kwamba wana changamoto. Unajua tukio moja la mtoto wa kiume ndio matukio 100 ya mtoto wa kike. Ndio maana tunakuwa tunahisi wasichana wana changamoto kulea. Wavulana kwa kadri wasivyokuwa na mambo mengi, akifanya tukio lake moja ni zito, lakini wasichana kwa sababu wanaonekana na vitu vingi vingi, ndio maana tunahisi wana mambo mengi. Vivyo hivyo walivyo hapa nyumbani, hawatoroki kwenda disco. Kwa mazingira na malezi yaliyopo, Yanawafanya tu kuamua kuchagua kuwa watoto wazuri. Lakini tuna utaratibu, usitoke nje ya geti bila kuaga. Na hiyo ni mchana, asubuhi, saa ngapi usitoke. Hiyo wanatoka. Yaani anaweza akatoka ukakutana naye papa. Ehe, unaenda wapi? Sijui nimetumwa, sijui naenda dukani. Tulisemaje? Umemwomba nani ruhusa? Kwa sababu ruhusa ni sehemu mbili kubwa, mimi au baba. Yaani ni mimi au Elia. Kama mimi na Elia hatupo, ina maana ataomba ruhusa kwa Nuru ambaye ni mkubwa. Kwa hiyo Nuru yuko nyumbani, ndio mama. Umemwambia unaenda dukani? Hapana mama, arudi. Kwa saa nyingine wala hugombani naye sana. Kwa hiyo makosa yao ya kutoka ya kutoka kwenda sehemu sio yale makubwa ya madhara, ni yale ya watoto wengine wote kwenye familia. Yaani kwamba bwana, yani kila hata kutoka tu hapo mpaka mama nikamwambie. Kwa hiyo anachomoka chi anaondoka. Alafu bahati mbaya nimekaa namuona ti anaingia getini.
Unamkama.
Naambia njoo. Umetoka wapi?
Okay, wale ambao wakipata mchumba wanakuja kukwambia kwa hao, kwa mfano umeshaozesha wengi sana
Ehe. Nimeshaozesha. Moja ya kitu ambacho nawafundisha watoto hapa nyumbani, kama nilivyokuambia, ninasema nao sana. Ninawafundisha yani kuanzia hata hawana maziwa kifuani mwao. Siwafanyi wawe kwenye giza ili kupata taarifa zisizo sahihi sehemu ambayo sio sahihi. Kwa wakati wanakuwa mabadiliko ya miili yao nitakuwa nawafundisha kutokana na umri wao. Akianza kupevuka nitamwambia ili pia asijichukie. Alafu wakifika vyuo ninakuwa pia saa nyingine nasema leo Jumapili tutaenda kanisani. Nitapenda kuongea na nyinyi. Naambia ibada sio lazima kwenda kwenye jengo. Leo tubaki tuongee. Kwa hapo tutakuwa wote. Tutakaa hapa chini, tutaongea wale ambao tuko wakubwa sasa. Kwa hiyo naambia mimi najua kuanzia sasa hivi miaka fulani, jamani boda boda huko Tongozi. Wanacheka, watafurahi. Kwa hiyo itakuwa ni lovely talk lakini tukifundishana. Kwa hiyo nitawaambia kwamba yani sasa hivi hautakiwi kulia kwa ajili ya mvulana. Nikamwambia yani utakuwa unapoteza muda sana. Usilie, tutongoze wote, tuachwe wote. Yaani tukubali tutongoze wote, mimi na wewe, tuachwe wote. Ili tukilia basi tulie wote. Lakini ukijifanya unanificha, nikamwambia mimi nisingetongozwa kwani ningekuwa nimeolewa na baba? Hapana. Kwa hiyo kutongozwa ni lazima. Na wapo, yani wala sio kwamba wao ndio wao ni wabaya au wana madhambi mengi. Yani wameumbwa wakifika pale wakishaona wasichana wako fulani fulani, watataka tu kututongoza. Nikamwambia kama mimi na pete natongozwa, itakuwa wewe jamani, eh? Kwa hiyo tutatongozwa, lakini wako watakao kutongoza wengi, ila kuna mmoja kilo chako kitafanya chap. Nenda. Utajifanya hutaki kujibu hapo hapo. Sasa huyo ukifika hapo usiache kuniambia. Wewe niambie. Mpange pange huko, kama unaona anavaa kiuniuni, wewe mtengeneze aweze kuchomekea, alafu utaniambia. Utaniambia mama, yuko mmoja huko John nimempenda. Sijamjibu, lakini mama nimjibuje? Mimi nitakusaidia umjibuje kwa adabu na asivuke mipaka yako. Kwa hiyo ya mimi kuwa nao huru, akajua kwamba ninaweza nikasikia wakiwa kwenye mahusiano. Na wanapokuwa kwenye mahusiano ni kweli natongozwa nao, na kama tukiachwa tulioachwaga tulishaachwa pamoja. Alafu tunaachwa vizuri. Yaani tunaachwa bila maumivu. Nikamwambia mambo ya kukaa kwenye deka chumbani unaanza kuvuta vimeseji vyako vile vya kwanza alivyokutumia. Wewe sijui ni kama malaika, sijui nini. Alafu unaangalia na hii ya mwisho ya leo ambayo it is over. Unakaa watu wote tumelala unajiliza. Naambia wewe usijilizi. Yaani usikubali ukalizwa sasa hivi. Kwa hiyo nawafundisha. Kwa hiyo mara nyingi kweli nimekuwa na watoto ambao wanakuwa na mahusiano salama sana, na wavulana wao wanaambia baba, tunaweza tukasubiri kwanza twende naye tumuone kwanza yu anaeleweka. Yaani ni kweli tumemwambia baba huko kwenye mahusiano. Kwa hiyo tutakuwa kwanza mimi na binti tunajua hicho kitu.
na haumwambii kweli baba.
Simwambii kabisa Elia. Alafu ni tumeenda tumeenda tumeenda. Naambia sasa kama vile anaeleweka. Mama kama vile anaeleweka. Sasa nazini tumtoje baba. Sawa. Afuata niita. Naambia atakuita. Naambia tu ndio baba, ni kweli alichokwambia mama. Basi baba atakushauri ya kwake kwa sababu na yeye anajua wanaume walivyo. Yeye ni mwanamume, atakushauri. Sawa mama. Kwa hiyo baba Elia atajua, mimi nitakuwa najua. Kwa hiyo wakati mwingine hata kama anataka kutoka, labda mwenzake anataka kwenda naye Bagamoyo, anataka kwenda naye beach. Kwa hiyo ataaga na atamwambia mimi siwezi kuaga kwetu, mpigie mama yangu niombee ruhusa. Kwa hiyo inabidi anipigie amuombee binti yangu ruhusa ili yeye nimwambie mipaka yangu kwa mtoto wangu.
Kwa hiyo anajua kabisa mimi ninachumbia au nina msichana kwenye nyumba ambayo pia wazazi wanajua wana mipaka gani. Naambia njoo ukitaka hata kuondoka saa 11 naye hapa atakuwa tayari. 12 huo umemrudisha kwenye geti. Naambia we mtoto, mipaka. Lazima uwe na mipaka. Usikubali mkaenda kukaa kwenye kachumba, msikubali. Kuweni sehemu ya wazi. Nenda mle, mfanyeje, ongeeni, pangeni. Usikubali akavuka mipaka. Kwa hiyo na mipaka namwambia ni ipi? Naambia siku zote sisi tuna nguvu. Yaani chanzo cha watu kutenda dhambi hii ni sisi. Kwa hiyo wakati wote una nguvu ya kutokutenda hii dhambi na mtafika salama. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, wanasikiliza na tunafika, tunakuwa na harusi nzuri, tunakuwa na wakwe wazuri ambao ni marafiki pia, ambao unaona kweli wanatupenda, wanatufurahia. Kwa hiyo tunatongozwa na tunaachwa.
Na mnaachwa.
Na
Katika hiyo idadi hiyo, kuna ambao wamewahi kutokea kupata ujauzito akiwa hapa kwako?
hapana.
Hujawahi.
Hapana. Yaani kwa kweli atakayepata ujauzito akiwa hapa kwangu, labda amekuja kwangu akakaa tu mwezi. Lakini hawa ambao nimewalea, Mungu ametupa neema kuwalea kuanzia wana miaka hawajafika adolescence yao. Yaani atakayechagua kuwa na mimba, sikudanganya Dada Sauda, amechagua tu ni yeye mwenyewe kwa mapenzi yake, sio bahati mbaya. Kwa sababu kwa kadri Mungu anavyotuwezesha hakuna ambacho sisemi na watoto, hakipo.
Unatamani uwe na familia ya watu wangapi? Kwamba ukifika unasema hapa ndo mwisho wangu mimi.
Mimi jamani, hata sijui nisemeje.
Maana sasa mko 50 na
50. Ni wachache sana 50. Nina imani kwamba Mungu anaweza kunipa neema ya kutengeneza konsola wengi. Na hawa konsola wengi wakalea watoto wengi. Kwa hiyo nimekuwa na maono ya kuwa na kijiji kitakachoitwa New Hope Village. Hii New Hope Village ni kitu ambacho nimekuwa nikikiota miaka labda zaidi ya 10 na kitu. Na ninamwamini Mungu kwamba siku moja kitatokea. Kwa hiyo kwa uchache labda kwenye New Hope Village Mungu akinipa nyumba ya kudumu sasa, tunaposema village au kijiji, huwa kijiji ni nyumba. Kwa natamani kuwa kuna nyumba ambazo zinaweza kuwa na watoto ambao wanahitaji sehemu salama ya kupaita nyumbani. Kama vile shule nitakuwa mama mkuu, afu nitakuwa na mama mama kwa sababu lakini ambao nina kama nawapa modo ya malezi kwamba kulea ni hivi. Yani kulea sio kupaniki paniki, hasira hasira, kupiga piga, hapana. Yani kulea kuna kwenda hivi. Na kwa hiyo nakuwa natamani kwamba kuwe na hizo familia, hata kama tutakuwa labda sehemu moja, lakini labda niko hapa na watoto wangu labda wanaokaa na mimi labda 20, kwa sababu pia sinajua siwezi kukaa bila watoto, lakini kuna hizo nyumba village ambapo watoto wanakuwepo, lakini na mama wadogo wadogo, mama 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 ambao wanakuwa wanalea kutokana na modo ambayo Mungu anaweza kunipa neema ya kuwafundisha. Kwa hiyo hata wakiwa 500, 300, mimi hata watoto 1000 sawa tu.
uko tayari. Kwa wale ambao sasa wanakuangalia saizi anatamani mwanae aje aishi hapa, ni vigezo gani hasa unaangalia
Yaani hata sijui nikwambieje. Wanaokuja hapa, hata nikwambia jinsi hii nyumba ilijaa ilijaje. Yaani ni watu wanaotusikia, alafu ana mtoto, amesikia labda mtoto ana mazingira fulani. Kwa hiyo wengine wanaenda labda kuanzia kwenye serikali ya mitaa mpaka sisi tunatafutwa. Mimi huwa nasema, sasa hivi nikikwambia Sauda, ukija hapa nyumbani, hapa hii unaona hakuna makochi. Hiki ni chumba chetu usiku. Magodoro panajaa pote magodoro. Tunachoma dawa za mbu, watoto wanalala, tunatandika mashuka vizuri, wengine wanalala vyumbani. Mimi nasema ili mtoto nisimuokoe na ili niseme nyumbani kumejaa, huyo mtoto nisikutane naye. Yaani sina, yani moyo wangu nilivyo nahisi sina jinsi ambavyo naweza nikakutana na mtoto ambaye yuko mazingira magumu ambayo yanahitaji kuokolewa na apate hifadhi. Sijioni nina jinsi ya kusema hapana. Hiyo ni changamoto yangu kubwa. Kwa hiyo njia nzuri ina maana Mungu anitengenezee mazingira ya mimi kuto kukutana na watoto wa staili hiyo.
na hao watu?
Kama anaona hapa pamejaa basi anisaidie, yani afunge. Lakini mimi imetokea mwingine akaleta, yani siwezi kukwambia Sauda najua kusema hapana. Na siwezi kukwambia nyumba huwa inajaa. Moyo wa mwanadamu unajaa, lakini sijui kama nyumba inajaa.
Ehe.
Ikitokea vita hapa panaweza pakakaa watu 200.
Okay.
Sasa hivi naweza kusema ni nyumba ndogo, unajua afya. Lakini pakitokea ikawa nisema jamani Vita pita Kimara kwa kina Konsola. Hapa patajaa watu 200 na watahema vizuri. Kwa hiyo kwa asili yake nyumba haijai, lakini kwa mazingira yangu na jinsi nilivyoumbwa naona njia nzuri ni Mungu kuniepusha kukutana na hivyo mpaka hapa napoona kwamba nina mazingira mazuri ya kutosha ya kwa
Kwa huko mtu alipo anapoishi anaweza kukutana na mtoto ambaye anaishi kwenye mazingira magumu akamleta kwako. Na haijalishi mtoto ana baba au ana mama.
Naweza kamleta. Hapa nikikwambia tunaoishi nao, watoto ambaye ni yatima ni mmoja, asiyekuwa na baba na mama ni mmoja tu. Wengine wote aidha ana baba au ana mama au ana wazazi wote wawili, lakini kila mmoja ana historia tofauti kwa nini amejikuta yuko hapa nyumbani na sisi. Lakini pia tunapenda kuhakikisha tunatafuta familia, kuhakikisha kwamba hata kama kulikuwa kuna changamoto isiwe ni uadui kati yake na mtoto. Kwa hiyo hata sisi sasa wazazi walezi tunakuwa na mahusiano mazuri na wale wazazi husika na kuwafundisha pia, kwa sababu wakati mwingine kwa asili ya kawaida hakuna mzazi mbaya kwa mtoto wake. Kwa sababu kama angekuwa mbaya hasa kwa wamama, naweza nikasema asingemzaa, lakini alikubali heka heka za mimba miezi 9, akampokea, akamweka miguuni pake, akamnyonyesha. Hapo katikati viko vitu tu viliingilia vikamkuta huyu mtoto alipo. Lakini kwa asili tukitafuta, hata kama hapo katikati amefanya ukatili kwa mtoto wake, ile asili ya kwanza hakuna mama mbaya kwa mtoto wake. Ila kuna vitu tu, mimi sipendagi kurukia juu kwenye tukio, napenda kurudi chini. Yaani tukitafuta ile asili ya kweli, hakuna mama ambaye ni mbaya kwa mtoto wake.
Sana. Wote wana dini tofauti tofauti ambao unaishi nao hapa. Unawa manage vipi kuhakikisha kila mtu anaenda kwenye imani yake?
Hapa wanaruhusiwa kuwa sehemu tatu tu: Lutheran, Roman na Muislamu. Makanisa mengine yote nawaambia ukiolewa nenda kashinde kanisani. Lakini kinyume na hapo utaenda sehemu tatu. Kwa msikitini tunajua ni Ijumaa saa ngapi unaruhusiwa kwenda. Kwa wewe Mkristo KKT ibada ziko 2 mwisho saa 6. Roman ibada ziko 4 mwisho sijui saa ngapi. Kwamba ninawaweka kwa namna ambayo hakuna ile kwamba kila mtu ataenda kusali anapotaka. Kwa hiyo kwa walioko hapa ni utaratibu mmoja kwamba utaenda KKT, mimi na mume wangu ni wa KKT. Kwa hiyo wako wanaoenda na sisi wengi tu, wako wanaosali Roman hapo sio mbali, na wako Waislamu. Kwa hiyo hivyo ndio wanavyoruhusiwa kwa hapa nyumbani. Ila naambia ukiolewa, ukienda kulala kanisani na kuruhusu.
Kuna ambao mmewaadapt kabisa kama watoto wenu wa kuwazaa kwa kuwapa majina yenu?
Hapana. Hapana.
Hapana.
Kila mtoto unamfundisha umuhimu wa mzazi wake. Yaani ni kitu ambacho kingeweza kutokea sana, kwa sababu kwa mfano nawafundisha sana neno la Mungu mimi. Kwa hiyo kuna kuandika mistari ya moyo, kuna kuandika vitu mbalimbali vya kujifunza vya kimungu. Unakuta mtoto anaandika jina lake afu anaweka la Elia. Kwa hiyo unajaribu kuongea naye vizuri pasipo kumuumiza na kumwambia Mungu anapenda nini kwa habari ya mzazi wake na baba yake. Kwa hiyo naambia kwa daftari labda hili sawa, lakini mimi napenda ifike wakati madaftari yako yote muandike baba yako na Mungu atakubariki. Kwa hiyo unamfundisha kwamba sio interest yako wewe, ila pia Mungu anataka nini kutoka kwake kuhusu baba yake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu hata wale waliokuwa wanapenda kuandika sana jina la Elia wameacha. Wengine walikuwa wanaandika jina la Elia, wengine wanaandika jina langu, lakini wameacha wengi. Sasa hivi wote, niseme wote, wanatumia majina vizuri ya wazazi wao. Na tunawafundisha yani baraka zilizoko kwa wazazi wao. Hata sisi tufanye vitu vingi kiasi gani, kama hawatafika wakati kuona thamani ya baba yake na mama yake, hata kama wazazi wake wametengana. Tunawaambia ugomvi wa baba yako na mama yako sio wa kwako, na usiangukie upande wowote.
Yeah.
Kwa hiyo hata wanaoolewa wanafika kuja kuolewa, tunatakiwa mambo ya mahari sijui na nini. Sisi hatuchagui, tunawaambia tutampigia baba, tunamuelezea, tunampigia mama, tunamuelezea. Mama anaweka orodha yake kwa upande anaojua mahitaji ya mahari, baba naye anasema ya kwake, tunayachanganya, tunatoa ushauri wetu kwa wazazi. Hakuna sababu ya kusema nilijikuta niko na mama yangu, kwa hiyo baba yangu simtaki. Naambia hapana. Wakatae wenyewe kukupa baraka, lakini wewe usio umezikataa baraka. Naambia baraka zetu ndio Mungu atakupa mimi na Elia, lakini kuna baraka za wazazi zipo, hizo hazibadilishwi, hata mtu akudanganye kiasi gani. Naambia usiyumbishwe kama sijui baba yako ni mlevi au baba yako sijui nini. Naambia hapana. Yaani kama wewe hajakufanyia ukatili wowote, naambia hata kama pia kusamehe kupo. Kwa hiyo wanapokuwa wakubwa, naambia kama mimi niliweza kusamehe, Itakuwa nyie.
Wewe umesamehe? Wewe umesamehe?
Kwa hiyo usikubali. Na pia kutokusamehe ni mzigo. Pia kutokusamehe ni kutokuachilia moyo wa baraka. Utafungiwa vitu vingi huwezi kuvipata kwa sababu kila wakati moyo wako umejikunja, umejikunja, umejikunja. Kwa hiyo wanatumia majina ya wazazi wao vizuri kabisa.
Kwa kumalizia, unawaambia nini Watanzania wanaokuangalia hivi sasa?
Asante. Kwa kumalizia, nitapenda kuambia Watanzania wote ambao Mungu amewapa heshima ya kuwa wazazi, walezi, labda kwa watoto wa kuzaa au sio wa kuzaa, kwamba tuwe tuwe aware au tujue kwamba watoto wengi au wote wengi wako kwenye mazingira sio salama. Aidha anaishi na baba na mama au anaishi na ndugu au anaishi kituoni, lakini ni kwamba tujue kwamba watoto wote wanaishi mazingira sio salama. Hawaishi mazingira sio salama kwa sababu tu malezi. Nipende kusema kwamba wazazi wote Mungu ambao amewapa jukumu la malezi ni kwamba Mungu amewapa ni wajibu wanatakiwa kuutumikia. Na katika kutumikia kitu lazima ukubali kuwa mtumwa. Na kuwa mtumwa ni ili uweze kupata kitu ambacho kitakuwa kweli kinaleta matunda katika jamii. Kwa hiyo ninatamani kuambia wazazi wote, walezi wote, upendo ni silaha kubwa. Tuwapende watoto wetu bila masharti, wote wanaotuzunguka, tunaowalea wasiokuwa wa kwetu bila masharti. Lakini namba mbili, tukubali kukaa nao na kuwafundisha. Yaani tukubali kukaa nao na kuwafundisha kwamba tuwape muda wa kutosha, kwa maana ya tukumbuke tukianza sisi watakubali kutuambia vitu. Lakini tukinyamaza tukifikiri kwamba kuna muujiza utatokea, hautatokea. Lakini tukianzisha kitu sisi ambacho tunakiona labda huwa hakisemwi, basi wakisikia watatuambia. Kwa hiyo sisi ni chanzo salama cha taarifa kwa watoto wetu. Sisi ni chanzo salama cha malezi kwa watoto wetu. Kwa hiyo tukubali kuanzisha maongezi au kusema vitu vile ambavyo tunahisi hawawezi kuvisema, ili atakapovisikia aweze kutuambia na tuweze kumwambia katika njia iliyo salama. Itakuwa ni salama sana kwa watoto, na watoto wetu watatuzalia matunda na tutakuwa na watoto ambao wana faida kwenye jamii, kwa sababu mwisho wa siku hatutaishi milele, tutakuja kuacha watoto wanaofananaje. Kwa hiyo tusiogope kwa kusema na watoto wetu. Tunawapenda, lakini katika kupenda kuna kuonya. Tusiogope kuonya. Wazazi wameogopa kuonya siku hizi. Macho yetu hayafanyi tena kazi ya kuonya watoto wetu. Tumewaogopa kabisa. Wamama wameogopa watoto, wababa wameogopa watoto. Yaani tunaogopa kwamba eti atajiua. Hawezi kujiua, akijiua amejiua kwa jukumu lake la kujiua, lakini wewe umefanya jukumu lako la Mungu. Kama hujamfanyia ukatili, ni vizuri kumfundisha. Tumeogopa watoto wanaofika vyuo vikuu. Tunaona wamekuwa wakubwa. Akishafika chuo, kwa sababu atasuka nywele, atavaa anavyovaa, basi tunaona akija nyumbani huwezi kumwambia kitu. Tusiwaogope, bado wanahitaji uongozi wetu. Mimi watoto ambao wanasoma chuo kikuu hapa na miaka 22, 23, 24 wanaenda kwa utaratibu. Yaani hakuna mtoto ambaye anaweza kukwambia eti kwa sababu ni wa chuo kikuu basi naogopa kumwambia kitu fulani. Katika hali yangu hii unayoniona naye, hakuna mtoto ambaye anaweza kumisbehave eti kwa sababu yuko chuo kikuu. Hapana, anafuata taratibu zote, zote. Tusiogope kwa sababu mwisho wa siku tutadaiwa. Mungu ametuamini kuhusu hawa watoto. Kwa hiyo lazima tukubali kufanya kazi yetu. Asante sana.
Nikushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Kidani, tumemsikia dada Consola ambaye yeye ni mlezi wa hii familia, mama wa hii familia ambao ameamua kuanzisha yeye na mumewe Elia, na umesikia historia yake kwa kirefu zaidi na kile ambacho kilimsukuma yeye kuanzisha familia hii. Lakini pia kwa wanawake wengine ambao tuko huko mtaani ambao tuna uwezo wa kulea watoto vizuri, baraka, maanake kulea hivi ni Mungu amekupa baraka ili uweze kuwalea watoto na kuwatengeneza kama ambavyo yeye dada Consola pamoja na mumewe wanafanya hivi. Kwa hiyo nikushukuru sana mtazamaji, na kwa sasa tupate mapumziko mafupi alafu tutarejea hapa baada ya muda mfupi. Na baada ya mapumziko tumerejea, na ninajua kuna baadhi ya wanawake wanatamani kupata watoto lakini wanashindwa, ila vile vile wanatamani kuwa-adapt watoto ama kuwasili watoto, lakini vile vile pia wanashindwa ama hawajui taratibu. Kwa sasa katika mtazamo tumsikie mwanasheria anasemaje juu ya utaratibu mzima wa mtu kuweza kumwasili mtoto ama kumwadapti mtoto na kuwa wa kwake.
Kwanza, tafsiri ya kuasili au kwa lugha ya kitaalamu tunaita adoption. Kuasili ni kitendo cha mtoto kuondoka au kurithiwa na mtu ambaye sio mzazi wake wa vinasaba au biological, Lakini anaweza akawa ana uhusiano wa undugu au uhusiano mwingine wa ulezi au uhusiano mwingine wowote ule ambao unakizi kwenye matakwa ya mtoto na mzazi. Nani ambaye anaweza kuasili? Cha kwanza ni kwamba ili uweze kuasili kwa mujibu wa sheria ni lazima uwe na umri wa unayemwasili huyo mtoto, ni lazima uwe una miaka, kwanza uwe na miaka 25. Pili, ni lazima wewe ambao unamwasili huyo mtoto wewe umempita miaka 21 mbele. Vile vile lazima kama ni mtu ambaye ana mzazi mmoja au mlezi, lazima upate ridhaa yao. Tatu, kama wewe unayeasili ni mwanandoa, lazima upate pia ridhaa ya mwenzi wako. Vile vile kwa mfano kama ni mtu ambaye anaasili ni jinsia ya mwanamke ambaye hana ndoa, lazima athibitike kwamba anakaa Tanzania. Kama ni mwanaume hataruhusiwa kuasili mtoto wa kike. Na vile vile labda kuwa kuna mazingira ambayo yanaonyesha ambayo yako very exception, ambayo ni mazingira maalum. Vile vile kama ni mtu ambaye sio Mtanzania, ni lazima aonyeshe kwamba amekaa Tanzania kwa miaka 3 mfululizo. Sio umekaa mwaka mmoja umeondoka, yani sikosea katika miaka 3 tumekuwa Tanzania, hapo unapatikana. Na kama ni mtu ambaye ni ndugu wa karibu, unaweza ukaasili ukiwa tu na miaka 25 unaweza ukamwasili endapo kama ni ndugu wa karibu wa damu. Kwa nini waliweka hivi? Waliweka hivi kwa sababu gani? Mtu anaweza akamchukua mtoto akamfanyia mambo mabaya. Sasa njia ya kuasili, cha kwanza lazima uende kwa afisa ustawi wa wilaya, ambaye yule lazima kwanza ajiridhishe na taarifa zako unazotaka kuleta. Ni lazima upeleke pia cheti cha kuzaliwa cha mtoto huyo, lazima upeleke pia cheti chenu cha ndoa kama kuna cheti cha ndoa, vyeti vyenu, kama kuna passport, kama kuna taarifa zote mahususi za kwenu lazima ziende pale, na lazima wao wafanye uchunguzi kwamba kwa nini unataka kumwasili mtoto. Lazima useme. Kwa mfano, mtu anaweza akaenda kumwasili mtu kwa sababu labda anaona kwamba hakupata mtoto kwa muda mrefu, au amepata mtoto lakini amepata mtoto ambaye anataka mtoto wa jinsia nyingine, au amekuwa na ukwasi au na fedha nyingi, anataka kuongeza watoto wengine katika kupata lakini ameshindwa. Kwa hiyo anaweza akawa ni sababu ya kuasili. Baada ya hapo wanafanya kitu kinachoitwa interview. Interview ni kwamba anampeleka yule mtoto anataka kumwasili, anamhoji na yeye na ndugu na watu wa karibu walionaye, na vile vile lazima amfikishe kwenye eneo ambalo ameenda kumwasili, aende kuangalia nyumba, na pia atapata muda wa kukaa pale kwa siku kadhaa, wanazihesabu. Watakuwa yule mtu wa afisa wa ustawi atakuwa anaenda kuangalia mara kwa mara kumwona mtoto kama anapata kitu kinachoitwa best interest, maslahi yake yanakingiwa. Sasa hiyo ni hatua pia. Baada ya hapo kuna hatua ya referees, kwamba wewe unayeasili watu gani ambao wanakufahamu na watu gani ambao wanaweza ikitokea lolote juu ya huyu mtoto, wewe unaweza watakuwa na wao wako kwenye mujibu wa sheria. Wakimaliza hapo hizo hatua sasa ndio wanaenda kwenye hatua sasa ya kwenda kuomba kibali cha kupeleka maombi mahakamani. Sasa hapa tu niwakumbushe kwamba kwa wale ambao wanaomba kwa mtu ambaye ni ndugu yake, ambao tunaita ni open adoption, anaenda tu mahakama ya hakimu mkazi. Lakini yule ambaye anaomba mahakama ambayo sio ndugu, ambayo tunaita ni closed adoption, anaenda mahakama kuu. Kwa mujibu wa kifungu namba 55 anapeleka maombi yake sasa, ambayo yanaambatanisha hivi vitu vyote kama amepitia hizo stage. Na akishapata pale, kwa mujibu wa kifungu namba 59 inasikilizwa kabisa. Ikishasikilizwa kwa mujibu wa kifungu cha 59 anapata order au ya kwamba sasa unaweza ukamwasili mtoto fulani. Na ukimwasili kuna vitu lazima vinaanzia pale. Cha kwanza ni kwamba lazima kuna labda unataka kubadilisha jina awe na jina lenu, lakini vile vile na wewe kwenye taarifa zako utaongeza kwamba ni mtoto wako wa kumzaa. Sababu ukishamwasili mtoto ni kama umemzaa na atakuwa na haki ya kurithi kama watoto wengine kwenye nyumba yako. Na vile vile baada ya kumaliza pale, kwa mujibu wa kifungu namba 59 unapeleka zile taarifa, ile order rita. Vile vile kuna mazingira yanaweza yakatokea, kwa mfano kama mtoto aliyetelekezwa. Mtoto aliyetelekezwa ambaye anaruhusiwa kuasiliwa ni mtoto ambaye ana miezi 6 tu. Kwa hiyo ni hayo kwenye kuasili. Na lazima tuelewe kwamba kuasili imewekewa sheria ngumu kwa sababu watu wengi sana wanaogopa kwamba namna mtu ambaye anaweza akamchukua mtoto ambaye sio wa kwake wa kumzaa na akampenda kama wa kwake. Ndio maana sheria ilikuwa inazingatia hilo. Lakini vile vile lazima watu waelewe kwamba ukimwasili mtoto huwezi ukaenda tena ukatengua oda. Ukishamwasili ni wa kwako. Ndio maana hatua ya kumwasili mtoto inapitia hatua nyingi sana. Umwasili kwa muda mmoja, unaweza kupita hata miezi 6 wanaangalia nini mpaka ajiridhishe vitu vingi. Kwa mpaka wewe mwenyewe unapata muda wa kujiridhisha. Kwa hiyo huwezi kumwasili mtoto ukakaa naye nyumbani ukasema ah, mimi simtaki tena. Ah, unakuwa ni kosa la kisheria. Ukishamwasili mtoto, lazima Watanzania wote wajue kwamba ukimwasili mtoto anakuwa na haki sawa kama mtoto wako kumzaa.
Kwa hiyo kama ni kwenye kugawa mali, naye mali yake inakuwepo. Kama ni kwenye urithi, anakuwepo. Kama ni kupeleka watoto shule nzuri, naye anatakiwa apeleke shule nzuri. Huwezi kumwasili mtoto ukampeleka shule mbaya, watoto wako wakatoka shule nzuri. Kama ni kwenye kula, anatakiwa naye ale. Kama kwenye nyumba umewekea mtoto unampa nyumba yake, naye unatakiwa umpe nyumba yake vile. Kwa hiyo naye anakuwa na haki na ukoo wake ni huo. Na lazima ujue kabisa kwamba mtu akishaasiliwa, haki za kule alipotoka zina cease au zinasitishwa, zinaanza haki kwenye nyumba mpya ambayo ameasiliwa.
Na baada ya mtazamo huo wa kisheria, na sasa tunamaliza katika kidani chetu ambako leo tunamwangalia mwanamke anayekwenda kwa jina la Angelina Jolie, ambaye yeye alipata watoto wake lakini vile vile analea watoto ambao sio wa kwake. Tusikilize historia yake kidogo.
Angelina Jolie, mwigizaji mashuhuri wa Hollywood, ni mmoja kati ya wanawake wenye kariba ya konsola kuchukua watoto walio katika mazingira magumu na kuwafanya sehemu ya familia. Kwa mara ya kwanza, Angelina Jolie alikuwa mama kupitia mtoto wa kuasili akiwa Cambodia kwa ajili ya kazi za kijamii kupitia shirika la UNHCR. Mwezi Machi mwaka 2002 akapita katika vituo vya watoto yatima, macho na moyo wake ukaangukia kwa Rath Vibo ambaye kwa sasa anajulikana kama Maddox Shivan. Angelina Jolie anasema kuasili watoto hakukuwa kwa ghafla, ni jambo alilolikusudia kwa kuwa anafahamu kuna watoto ambao hawana wazazi na kuna wengine wanao lakini wapo katika mazingira magumu, na kwake haitafsiri kama jambo la kibinadamu kwa sababu haoni kama inapaswa kuwa hivyo. Anasema unapoamua kumchukua mtoto na kuishi naye kama wa kwako, ni wewe unaingia katika dunia yao na sio wao wanaingia katika dunia yako. Katika moja ya mahojiano aliyofanya na vyombo vya habari, anaeleza namna ambavyo anaona fahari kuwa sehemu ya maisha ya watoto wake. Mwaka 2001 akiwa anafanya programu za watoto, wazo la kuwa na mtoto likamjia na akatamani mtoto wake wa kwanza asiwe wa kumzaa, na alipokutana na Matt akaamini kile kilichokuwa kinamsukuma kutafuta mtoto kimewadia. Baada ya kumwasili Maddox mwaka 2002 akiwa na miezi 7 tu, akaamua kumwasili mtoto mwingine wa kike Zahara kwa mwaka 2005 na baadaye akamwasili mtoto mwingine wa kiume Pax mwaka 2007. Katika safari ya kuwasili watoto wengine, Angelina amefanikiwa pia kupata watoto wengine watatu wa kuwazaa mwenyewe. Shiloh aliyezaliwa mwaka 2006 na watoto mapacha Knox Leon na Vivian Marceline mwaka 2008. Anasema katika mambo anayoyapenda kuhusu familia aliyonayo ni uwazi kuhusu kila mmoja wao na namna alivyopatikana. Maneno kama kituo cha kulea watoto au kuasiliwa ni vitu vinavyozungumzwa kwa nia njema kabisa. Kwa watoto wake wa kuasili, anasema anaongea nao kuhusu safari ya kuwatafuta na namna alivyokutana nao mara ya kwanza na namna walivyogusa moyo wake. Anasema ni kama wapo katika safari ya dunia wanayoifurahia, mchanganyiko wa watoto wake kutoka katika mataifa mengine, rangi na asili tofauti inaongeza upendo na furaha katika familia yake. Angelina anasema anajivunia sana kuwa mama na anajiona mwenye bahati na baraka. Watoto wake wote wanaishi maisha sawa na wana haki sawa.
Na mtazamaji wa Kidani, tutamaliza hivyo siku ya leo. Nikushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, lakini vile vile nikupe moyo kwamba hakuna furaha kama kuwa na mtoto aidha wa kumzaa ama wa kumlea, ili mradi tu unamuona mtoto anakuwa katika mazingira mazuri. Vile vile usiache kunifuatilia katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter kwa jina la Sauda wa Kidani Show. Nikushukuru sana na mpaka wakati mwingine tena, kwa sasa kwa heri.